Walimu kukosa mbinu za ufundishaji mashuleni na uelewa mdogo juu ya masomo wanayofundisha kumetajwa kuwa chanzo cha elimu hapa nchini kuendelea kuwa chini, hususan kwenye masomo ya hisabati na sayansi, kinyume na malengo ya serikali na wadau mbalimbali wa elimu. Elia Kimani na taarifa zaidi.
Hayo yanatolewa na wadau wa elimu mkoani Manyara ambao wanahudhuria mkutano wa kujadili hali ya kielimu katika mkoa huu, mkutano unaofanyika wilayani Babati na kuendeshwa na wataalamu kutoka shirika linalojihusisha na uboreshaji wa elimu kupitia mpango wa Mwalimu Bobezi Helvetas lenye makao yake makuu nchini Uswizi kwa kushirikiana na chama cha walimu mkoani Manyara, ambapo shirika hilo linaendesha mafunzo mbalimbali ya mbinu juu ya ufundishaji bora kwa walimu katika mikoa mitatu ikiwa ni Manyara, Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro.
Sababu zinazopelekea wanafunzi kufanya vibaya, moja ni walimu kutokutumia mbinu na njia za ufundishaji ambazo ni mbinu shirikishi. Pili, mwalimu mwenyewe kutokulimudu somo vizuri, kwa hiyo inapelekea wanafunzi kufanya vibaya.
Somo la hesabu linaonekana gumu kwa sababu ya kutotumia mbinu shirikishi. Tutoke kwenye mtindo wa kuhubiri.
Kwa kushindwa kufanywa ufuatiliaji wa mara kwa mara, unapelekea walimu wanashindwa kutoa kile kilichokusudiwa kwa wakati. Kwanza labda wengine kwa kukosa vifaa, kushindwa kupata motivation.
Linasababishwa na walimu kukosa ujuzi na mbinu mbalimbali, hasa wengi wao unakuta wamesha matoka vyuoni muda mrefu, hawajapata mafunzo katikati hapa kazini. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwe na mpango huu wa kutoa mafunzo kazini kwa kuwashirikisha walimu. Kwa hiyo walimu tunawafundisha walimu, alafu wenyewe wanaenda kuwafundisha wenzao.
Lakini huyu ni mwenyekiti chama cha walimu mkoa wa Manyara akieleza kile anachokiona kudorora kwa elimu mkoani hapa na Tanzania kwa ujumla.
Kinachorudisha nyuma maendeleo ya elimu ni kwamba watu wanashindwa kujitambua. Kama tayari upande wa chama tumewatrain walimu bobezi, inakuwaje upande wa pili wasiwatumie kwa ajili ya kuwasaidia watoto?
Raymond Mushi yeye ni mkuu wa wilaya ya Babati.
Kusoma vitabu huongeza ufahamu, na hivyo nitoe rai kwa wadau wote na walimu kujenga utamaduni wa kusoma na kuishi vitabu kwa kutumia maarifa yaliyopatikana katika vitabu hivyo.
Kutoka wilayani Babati mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.